Ulisema mwanzoni kwamba hivi vitu vilikuwa vinakata, mnashindwa sometimes kutoa kazi kwa wakati. Turudi hapo hapo, nakupa dakika moja uwashauri wa brothers na sister pia, huyu brother na sister, kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kati yao. Dakika moja ya kumshauri Alikiba na dakika moja ya kumshauri Shilole, kipi ambacho ni bora kwao kukifanya, then game iendelee. Tutoe ngoma nyingine kwenye EP zetu na vitu kama hivyo, na sisi wengine tuendelee. Yani msibaki kuwa nyie tu mnatukwamisha sisi ambao bado tunatafuta nafasi. Nakupa dakika moja ya kuongea na Alikiba, then maliza na Shilole.
Okay.
Alikiba kama kaka, yani
Okay, Alikiba kama kaka yetu mkubwa kabisa kwenye Bongo Flava, kaka Ali.
sema kaka yake. Anza na kaka yake.
Mimi kipindi nakuwa hakuna msanii mimi nilikuwa nampenda kama Alikiba sana. Yaani na si tu kumpenda kimsingi, yani nilikuwa na I adore that guy.
Kuna mtu ambaye sasa hivi umpendi?
Sijasema hivyo. Lakini nikiwa nakuwa nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo mpaka naendelea kukua ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine nimeingia kwenye mziki, na nakumbuka simu mara ya kwanza kabisa napata simu mimi ya smartphone. Sikumweka wallpaper. Nilimtafuta kwenye mitandao yote ya kijamii na nikamwandikia message inbox, DM, nilimwandikia sana kwamba I'm a good artist, I need support na nini na nini na nini, sio unanielewa. Kwa hiyo namwamini sana kwenye mziki wake. Naamini anaweza kufanya mziki bila dramas. Naamini hicho kitu ambacho anaweza kukifanya. Wasanii wengi hawawezi kumove sasa hivi bila kuwa na drama, chochote kinachoendelea kwenye mziki wao, lakini naamini yeye kwa sauti yake na kwa uwezo wake wa kuimba anaweza kufanya mziki bila drama yoyote. Kwa hiyo labda cha kumshauri tu ni kitu kimoja, astick kwenye kile ambacho ametuzoesha sisi washabiki zake na wapenzi wa muziki wake. Naweza kusema huo ndio ushauri wangu.
Sawa. Dada Shishi. Dada yangu mchakarikaji kabisa, maliza kupika madikodiko uje tufurahie mziki mzuri, afu baadaye pap hujaalikwa. Hayo tumesema yatuhusu. Shauri Shishi kwa dakika moja.
Sasa kwa upande wa Shishi, hata kama ingekuwa ni mimi ningemind actually. Kwa hiyo unaweza ukamshauri alafu akaja akanigeuzia kibao mimi. Ila cha kusema tu ni kwamba naye pia anafanya mziki mzuri, una mashabiki zake, na mashabiki sometimes wanazoea kwamba okay, huyu hawezi kutoa wimbo bila kiki na nini, muda wake umeshapita. Kwa hiyo mtu akishaanza kufanya kiki ili atoe wimbo, watu wanaanza kukushusha kwenye ile level uliokuwepo, wanakushusha kwenye level ambayo wanaona okay, sasa huyu hawezi kutoa muziki tena, anajua hana tension, yes, msanii wa msimu, msanii wa kiki. Kwa hiyo mimi ningemshauri tu na yeye asi nani leo asingetoa wimbo kwa kipindi hichi, asingetoa wimbo.
Oh yeah.
Yes, angeamua tu angejibu swali lake kama alivyoamua, then angekaa kimya, angeachana nalo, maisha mengine angeendelea.
Safi sana. Busara nyingi sana Nally, eh?
Yeah.
Nimependa.
Asante.
Umewahi kudate na msanii?
Hapana. Sijawahi. Siwezi kusema siko interested, lakini sijawahi. Sijawahi kufikiria kudate na msanii. Yeah.
Kujitafuta kote ukuwahi kukutana na hii changamoto labda ya msanii kukutaka ila kufikishia hapa na hapa, au haso yako ya muziki iko slope kidogo?
Hapana, haikuwa slow kabisa. Naweza kusema kudate na msanii sio kama ndo kutoa kimuziki, mimi ndo nilikuwa naamini hivyo. Naweza nikadate na msanii na asinipeleke popote, kwa sababu naamini kwamba kila msanii anahitaji management au anahitaji nguvu fulani ya wadau ili aweze kutoka. Kwa hiyo ukiniambia nikadate na msanii ili nitoke, labda kwa ajili ya labda kutengeneza kiki au kufanya vitu kama hivyo, unajua labda hivyo ndio vinaweza vikasaidia, lakini kwa kusema ile kimziki kabisa, msanii mwenyewe anahangaika na mimi naye nikahangaikie naye hapo hapo, kweli jamani. Lakini sijai kuanza kutembea na msanii.
Hujawahi kuanza.
Kwanza msanii wa nini?
Muziki eh?
Aha, hapana.
Bongo movie unaweza?
Bwana, mapenzi ni kitu cha nani leo? Ni kitu cha ajabu sana. Unaweza kutembea na mtu yoyote, hata kama sio msanii, hata producer unaweza kutembea naye, unaweza kutembea na director. Ni mapenzi yako tu mwenyewe. Na mimi siamini kwamba mfano ukatembea na director. Kwani director jamani hafai kutembea na mwanamke labda eti MK? Kwani Nikisema natoka na MK kuna tatizo gani? Ni kwa sababu anishoot interview. Hawezi kuwa ananishoot interview kila siku. Unanielewa eh? Hawezi akawa labda ndo kama ni video kila siku tu, hata kama akinishoot video kila siku, haziwezi zikawa zote zinachezwa kwenye TV au radio au whatever kila siku. Hata nikitembea na producer akinifanyia kazi, it doesn't mean kwamba ndo atakuwa ile nyimbo inapigwa kila siku kila siku. Ile ni maisha ya mtu binafsi, out of music, out of anything. Ile ni maisha ya mtu binafsi, ameamua kuwa na mtu gani kwenye maisha yake. Lakini pia mimi kama msanii, watu niliokuwa nao karibu sana ni hao unaowazungumzia, madirector, maproducer, watangazaji, ndio watu ambao niko nao karibu. Na ndio mtu ambaye naweza nika fall in love na yeye kwa namna moja ama nyingine kutokana na jinsi tunavyokuwa karibu. Yes, cycle ambayo tuko nayo. Ukiniambia nikakutana na mtu tu from nowhere huko nje, sijui ametokea wapi au nini. Yaani labda mtu ambaye nimekuwa naye au nimesoma naye shuleni unamjua, ndio unaweza uka date naye out of hii cycle ya nani leo, ya entertainment. Yes.
Sawa. Mbali na Nandy, msanii gani mwingine wa kike ambaye uko karibu naye?
Lina. Lina niko naye karibu. Na nani mwingine? Oh, wasanii wakubwa.
Yeah.
Naweza kusema hao tu.
Yeah.
Ndio ambao na namba zao ninazo, tunaweza tukawasiliana. Yes.
Okay. Wa kiume?
Wa kiume ambao tuko karibu. Unaweza nikamzungumzia Fobi, Kusa, wa bongo I mean wa muziki tu.
Oh, yeah. Yeah, muziki. Hata Bongo Movie, star.
Okay, wa kiume kuna Dulivani, kuna nani mwingine? Mpaka niangalie kwenye simu yangu kwa sababu sio kila siku tunaweza tukawa tuna chat na nini.
Oh yeah.
Lakini wapo ambao niko nao karibu, nikiandika hapa naweza nikaona okay, huyu niko naye karibu, huyu niko naye karibu.
Uko karibu nao. Chap chap.
Yes, chap chap. Kuna Ghafla, kuna nani? Kuna Mabeste. Kuna Chatu Mandota, kuna Banana Zorro. Nimefanya naye kazi. Kuna nani mwingine? Wa kike kuna Sarafina.
Safina mbona umesahau bana?
Yeah.
Mbona umesahau mwanangu?
Yeah, si ndo maana nikasema ngoja niangalie huku. Na kuna Peter Msechu ambaye tumefanya kazi, tuko karibu.
Sawa.
Yes.
Okay. Unaweza kutuonesha chatting zako na Kusa?
Yes. Kwani na mmetumwa? Yes, sasa kuonyesha nothing serious. Hizi hapa.
Fresh.
Yes, tumechati juzi.
Ah.
Yeah, yes, alinitumia wimbo wake nikaupenda. Then manager wangu akaniambia sio mbaya tukifanya remix.
Mnachati mchana sana. Mume wa mtu ya. Jioni jioni 12.
Jamani. This is music. Au unataka kusikiza nimemwambiaje?
Yeah,
I hope you're good. Sasa, hongera, the song is really nice. Nimeipenda. Nikatuma link kwa Taji naye akaipenda. Ngoja ni screenshot kitu alichoniandikia.
yeah.
Alichoniandikia ndo hichi hapa kama unavyokiona. Then nikamtumia. Akaniambia sawa, ngoja agusie management yake then tutazungumza vizuri.
Sawa. Kuna ugumu kuchat na msanii ambaye ana mke?
Hapana. Kwani nachat naye nini?
Kumchukia sometimes labda na nini au sababu ni muziki.
No, Kusa ni rafiki yangu.
Oh yeah.
Yes.
Sawa sawa.
Hata kabla hajawa na mahusiano alikuwa nayo sasa hivi before na nini tunafahamiana. So hata kama I mean, mke wake niseme anifahamu mimi, lakini mimi naye tunafahamiana, tuna heshima ambayo tumewekeana tangu zamani. Kwa hiyo hatuna mambo ya kipumbavu mimi na yeye.
Oh yeah.
Yes.
Sawa, ukilazimika kuchagua moja kati ya lebo hizi, sawa eh? Ukilazimika, mfumo wa swali, kwa lazima ipatiwe jibu. Ukilazimika kuchagua moja kati ya lebo hizi, utatupa lakini sababu, siwezi kusema for no reason, lazima uwe na sababu pia, lakini ukilazimika, so lazima utachagua moja. Ya kwanza ni Konde Music Worldwide, ya pili ni Next Level Music, ya tatu ni WCB Wasafi na ya nne ni Kings Music.
Mbona hata mjaweka Dream Cash hapo? Si ni lebo pia.
Ukilazimika kuchagua moja kati ya lebo hizi nne tajwa hapo juu.
Nikilazimika. Kwa ulivyouliza ni sawa na umesema kwamba lazima kuwe kuna sababu.
Yeah, sababu utaitoa lakini si mbaya, unaweza kutuambia.
Kwa hiyo kitakacho ni lazimu mimi kwenda labda Wasafi,
Ndio uliochagua au unajaribu kumzunguka?
sijaribu kuzunguka zunguka. Najaribu kuzungumza ukweli.
Okay, twende straight. Chagua alafu anza kuelezea.
Sawa. Next level. Yes.
Chui.
Yes, naweza kusema next level kwa sababu hebu tuwaache kwanza hao mafahali wengine ambao wanapambana. Alafu tuje tuanze sisi vijana wenyewe tupambane wenyewe.
Oh yeah.
Yes. Ukisema uende Wasafi kuna vita itabidi ukapigane nayo.
Yeah.
Ukisema uende Kings Music, uende Konde Gang, kuna vita ambayo lazima ukapigane nayo ambayo haikuhusu. Kwa hiyo ngoja nirudi kwa next level ambayo sijaona bado kama kuna vita ambayo tayari ipo. Kama ikiwepo, mimi nitabaki tu kwenye management yangu.
Oh yeah. So kumbe hizi vita sometimes zinakuwa zinaogopesha, eh? Hata wewe leo ukitambulisha next level tu kesho tunakuta picha moja na Anjella. Huko wewe huko Anjella.
Sasa vile ni vitu ambavyo huwezi kuvikwepa. Yes, tumeona wakati Cardi B anatoka, wengi sana walikuwa wanamfanisha Nicki Minaj.
Yeah.
But she's Cardi B and Nicki Minaj is Nicki. Kwa hiyo lazima hivyo vitu vitakuwepo, lakini ambacho kitakufanya muonekane tofauti ni uwezo wa kazi yako na kile unachokifanya. Wote mnaimba sawa, lakini inabidi uimbe tofauti ili uweze kushindanishwa na mtu mwingine zaidi, uondoke kwenye hizi timu upelekwe mbali. Yes.
Sawa sawa. So hizi kiki na marumbano ya wasanii ambayo yanakuwa yanaendelea, kama ulivyosema pia na hizi teams zinavyokuwa zinatokea na vitu kama hizo, zinawaathiri vipi nyewe wasanii ambao bado mnajitafuta kufika zile top 5 za juu, labda kwa wasanii wa kike wenzenu, lakini pia hata wa kiume ikichanganywa katika listi kama hizo? So kuna namna zinawaathiri hizi kiki zao, marumbano yao, majibizano yao kila kukicha YouTube, Kiba msanua fulani, Shilole ajibiwa na Snura, zinaua vibe, eh?
Yes, kama mimi mfano nikaamua sasa hivi kutoa wimbo, nani atanisikiliza?
Ngumu sana.
Nani ata concentrate kusikia kitu gani ambacho mimi nimefanya?
Mimi naweza kukushauri afu ukasikia.
Ile circle yangu ya karibu ile ndio itasikia, okay, nani katoa wimbo sawa, lakini wao watakuwa wanazingatia sasa hivi Boldream imeungua. Yaani ndio hicho ambacho watakuwa wanakiko kwenye kichwa chao, sio muziki ambao mimi nimetoa. Everybody atataka kwenda kusikiliza Snura kamwimbia nini? Shish.
Ndio maana nikakwambia naweza kushauri ukitoa ngoma sasa hivi inaitwa Shilole inasikizwa.
Sasa watu wataona huyu naye anataka kutembelea kiki, tuachane naye. Hebu turudi kwenye swala letu linalotuhusu. Sio unaelewa, naona huyu anataka kutembelea kiki. Lakini pia na watu wengine wanaweza wakasema okay, ngoja tukamsikilize Shilole, tuachane na huyu aliyemuimba Shilole. Yes. Na Shilole pia na yeye anaweza akamind kwamba kwa nini umemuimba na unatembelea naye kiki yake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi. Unasubiria tu muda wako umetulia, unaenda na upepo wako mwenyewe kama Mungu akikujalia.
So kiuhalisia na wakata.
Yes, inatukata sana.
Okay.
Yes, yani hainipi mimi munkari ya kusema okay, nina kazi nataka niachie au video nataka niachie. Kesho ni nanili au mipango sometimes unakuta kama mimi nilitaka kuachia EP yangu Engineer ilitakiwa itoke tarehe 14 on Valentine's. Ilitakiwa itoke. Lakini nilishindwa kutoa kwa sababu kama unakumbuka mwaka huu Valentine ulikuwa kuna matukio ya Wasafi.
Yeah.
Sasa just imagine mimi nina show yangu pale Baba Rocha, alafu nimealika waandishi. Alafu nyinyi waandishi mmealikwa kule na Wasafi. Mtakuja wapi? Tukiongea tukiuhalisia.
Si tungekuja kwako, si roho sana.
Wewe hapo ungekuja, lakini tunataka ile crowd ya waandishi, okay, huku liwe linazungumziwa ile ile ile, yani lakini watu watakuwa wameenda kule, wanaenda kuangalia mastaa walioenda, wamevaaje, wametoka na nani, wamefanya nini, wamepigana. So vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakubidi mtu utulie, usubirie watu wakubwa wametulia. Wakilala wewe unaamka muda huo. Yaani ukiamka sasa hivi wao wanaamka masaa mawili baadaye. Kwa hiyo unatumia tu ule muda mfupi ambao umeupata kufanya kitu ambacho unataka kukifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. So hii pia inakuwa inakukata na vitu kaa hizo. Wakati yanaendelea yale yote mitandaoni, tunaamini wote tunashinda sana mitandaoni. Kuna namna ulitamani kujitokeza kuongea, sema basi ukaamua kukausha.
Yale mambo bwana.
Yeah.
Ukikaa ukiangalia wewe kama wewe unasema okay, kuna akili za kawaida, afu kuna akili za kuzaliwa na kuna akili za shule. Unasema kwa akili tu za kawaida.
Ngoja ninyamaze.
Ah, funguka, funguka usijali.
Kwa akili zangu za kawaida bora ninyamaze, kwa sababu nikisema nitumie akili za kuzaliwa.
No, tuongee tu kama wadau wa mziki na hichi ambacho kinakuwa kinaendelea. Hata ongea Nally kama Chuga Princess. So nafikiri watu ndo watofautishe, na mtofautishe Mo mwekezaji wa Simba na Mo shabiki wa Simba, ndo tunachokifanya hapa, au sio? So toa opinion yako kama shabiki wa mziki na kitu ambacho unakuwa nakiona. Kama utastendi na Ambalulu na Gigi, ila usifike kwa Baraka the Prince, sawa. Ah, twende kazi. Nasikia maoni yako.
Kwanza mimi naamini, mimi nafanya event. Naamini kwenye ualikaji. Wewe huwezi kuja kwenye event yangu kama mimi sijakualika. Yaani hicho ni kitu ambacho hakipo. Na kama ni mwaliko, kama mimi sijakupa mwaliko, atakupa meneja wangu. Na kama ni kupost, kama sio mimi mwenyewe na post kwenye Instagram, basi atakuwa na post yule anayeendesha social media zangu. Lakini pia mimi lazima niwe karibu na social media zangu kuangalia kitu gani kimepostiwa na kitu gani kinaendelea, sio unanielewa? For almost a week siwezi nikakosa kujua kwamba watu hawa ndo walikuwa wamealikwa kwenye show yangu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kusema hayo tunaona kwamba ni sio rahisi Shilole akawa ameenda pale bila kualikwa. Yes, sio rahisi.
Nally amkosoa Alikiba.
Hizo ndo maana mimi nilikuwa sitaki kukisema, mimi nilikuwa sitaki kwenda huko. Na maana nilikuwa sitaki kuzungumza. Mimi nimeongea kutokana na akili zangu za kawaida kwamba
Naziona title za YouTube.
usinifanyie hivyo. Sitaki ugomvi, sitaki kabisa. Nasema kwamba mimi mwenyewe nimeongelea kwa upande wangu. Mimi mtu hawezi kuja kwenye event yangu kama sijamwalika.
Yeah.
Na mwaliko unakuja inbox kabla sijatengeneza cover. Mpaka cover inatengenezwa na inapostiwa. Means mwaliko uko approved.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa kuyasema haya usinichukulie vibaya.
Yeah, lakini umeongea tu.
Mimi nimeongea tu yani ndio maana sitaka kwenda mbali.
Yeah.
Kwamba nani amekosea, nani amepatia, nani amefanya nini. Huko sasa tutakuja kuongelea mambo mengine ambayo ukiambiwa neno inabidi sometimes unalifikiria kwanza kabla huja, yes, kabla huja panic na nini na nini. Na pia kunaweza kuwa kuna sababu ya kwa nini mtu fulani amesema fulani hajaalikwa kwenye event yake.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa bana Nally, mimi nimefurahi sana kwa time yako na imekuwa poa sana. Umefunguka mengi japokuwa tumenyimwa kuona wallpaper na nini, lakini wasijali, hiyo mimi nitawapigia baadaye voice over na nini, kwa tulie, nitawapa za ndani sana. Au sio?
Usinichonganishe.
Oh yeah. Tumeshaomba kura na kila kitu pia, so neno tu la kuaga, bye bye na nini.
Kaneno la kuaga ni kwamba jamani, mimi mwenyewe nafanya mziki. Tumeongea mengi tu na mziki wangu jamani, ufuatilieni. So kwamba kwa sababu nimeongelea masuala yao mengine mkasikiliza tu, uko na mziki wangu ufuatilie. Natumia official Nally TZ on Instagram, YouTube Nally Chuga Princess, mitandao yote ya kusikiliza, kuuza na kununua muziki ni Nally Chuga Princess. Nawapenda sana Watanzania, please support me, support my music ili tuweze kufika mbali. Ili na sisi tukawatume watu wakafanye fujo.
Pigana roho. Tunaona namna.
Hamna namna.
Haina noma, thanks for your time kwa kuweza kututazama pia, na usisahau pia kusubscribe hapo chini. Mimi naitwa Kile the Best, behind the camera naitwa Director MK. We out here.